Historia inasema mwanamke ni binadamu wa pili kuumbwa na Mungu kutoka katika ubavu wa Adam. Mwanamke ni kiumbe ambaye huijua thamani yake tangu akiwa mdogo kwa kufundishwa na wazazi au kwa utashi wake binafsi. Mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii na dunia nzima. Baadhi ya wanawake bado hawajapata ujasiri wa kuishi kwa matakwa yao. Nguvu ya mwanamke katika jamii huchukua nafasi kubwa kutambua ujasiri na upambanaji katika jamii inayomzunguka. Karne hii ya 21, mwanamke amepewa kipaumbele kikubwa kwa kuwezeshwa na kusababisha wanawake wengine kujitambua na kufanya mambo makubwa zaidi kuliko awali. Kwa upande wa wanawake wenye mahitaji maalum, je, ni kiasi gani wanaweza kutumia fursa mbalimbali zilizopo kuhakikisha wanapambana na kukabiliana na changamoto za maisha ili kutimiza malengo yao, na vipi jamii inawachukulia?
Mimi kama binti mwenye ualbino nimekumbana na changamoto mbalimbali mpaka kufikia hapa nilipofikia kutokana na hali yangu ya ualbino. Kama tunavyofahamu kwamba ualbino unaenda sambamba na uoni hafifu, ambapo kama mwanafunzi unashindwa kuona uzuri ubaoni ama kusoma vitabu kwa sababu ya hati kuwa ndogo na ubao kuwa mbali. Hata kama unakaa mbele ya darasa, kama mimi nilikuwa nakaa mbele ya darasa, lakini bado ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kuweza kukiona kile mwalimu anachokiwasilisha katika ubao. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa na ilikuwa inanilazimu ninyanyuke, niende ubaoni nikasome, nirudi tena katika dawati niandike nilichokisoma, nirudi tena ubaoni nikasome. Nafanya hayo huku nahakikisha kwamba namaliza ndani ya wakati, naandika usafi na nakipata kile ambacho nimekiandika. Nafanya hayo hali ya kuwa kuna wenzangu pia wanatumia ule ubao. Kwa maana hiyo ninaponyanyuka na wazinga wao. Wao kwa kutokuwa na uelewa au kwa kuamua kunikera kwa utoto wao, walikuwa wananirembea maneno ambayo sio mazuri, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakakuvunja moyo, ukashindwa manake kutaka kuendelea na kusoma. Nakumbuka kuna muda nilikuwa nagoma, sitaki kwenda shule, yani siendi kabisa, sitaki, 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 lakini sababu ilikuwa ni hiyo. Lakini changamoto nyingine ni kwamba mzazi inabidi aache kazi zake, aache mambo yake, akusimamie wewe. Kwa mfano mimi babangu alikuwa ananipeleka, ahakikisha ananipeleka skuli na ananirudisha skuli, kwa sababu anajua binti yake haoni uzuri. Kwa hiyo magari barabarani, usalama wangu wa barabarani, lazima patikane mtu ambaye wa kwenda kunipeleka na wakuja kunichukua. Unakuta watu wana kazi zao, watu wana pirika zao, waache. Saa ingine unaachwa shule, muda umepita, unasahauliwa, watu wanamaliza. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Mzazi inabidi aache kibarua chake, agombane na mabosi, aje afuate mtoto. Sheria zipo, lakini kikubwa ni kwamba watu wenye ulemavu wenyewe hawazijui haki zao, na watu, jamii kwa ujumla pia wanamchukulia mtu mwenye ulemavu kama sio sehemu ya jamii. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanashindwa kumpa haki zake, na hivyo inapelekea kwenda kinyume na sheria. Sheria kweli zipo, zimewekwa. Kwa hiyo mtu anamnyima mtu haki yake bila ya kuzingatia kwamba kwa mujibu wa sheria na huyu ni sehemu ya ni mtu kama mtu mwingine yoyote, anastahili kupata haki kama mtu mwingine yoyote. Lakini kwa kutokuelewa kwa pande zote inapelekea hivyo sheria zinabakia kwenye makaratasi tu. Mimi kama kijana mwenye ulemavu, yani nahisi kwanza hapa nilipofika ni dhima Mungu amenipa kwamba si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ni yeye amenichagua mimi ili niwe sehemu ya kuwasemea wenzangu ambao wenye ulemavu tofauti tofauti, na wao waweze, watu waweze kutambua hali zao na mahitaji yao, waweze kufikia kule wanapotaka. Lakini vile vile mimi binti mwenye ualbino, kwa hiyo nimeanzisha taasisi ambayo inasimamia masuala ya watu wenye ualbino, ambayo kwa pamoja tukishirikiana na vijana wenzangu hapa Zanzibar tunafanya kazi ya kutoa elimu ya uelewa. Lakini vile vile tunapopata nafasi ya kusema tunawasemea na tunazungumzia nini tunachotaka, kwa sababu mtu Saa nyingine anafanya jambo kwa sababu hajui, ukimwelewesha ndo anapata kujua kwamba kumbe hivi anafanya. Pengine mzazi anamkataza mwanawe asiende shule kwa sababu mwanangu wewe una ulemavu usiende. Yeye anahisi anamprotect, anamlinda kwa jamii, jamii itamchukulia vibaya, lakini kumbe anamkosesha haki yake ya msingi ya kusoma. Kwa hiyo tukipata nafasi tukiyasemea haya, watu wanasikia, wanaelewa, wanapata kutambua zaidi, na kwa pamoja tunatarajia na tutajenga Zanzibar iliyo imara. Maoni yangu mimi ni kwamba elimu ya mjumuisho ni nzuri sana, ila serikali ikakazie kwa kuweka miundombinu rafiki, vitabu, nini, wakalimani, vifaa vile visaidizi, lakini pia kufundisha walimu ambao wanakwenda kule mashuleni kusimamia ndugu zetu.
Nilikuwa na wito wa wazazi, baba, mama, familia nzima washirikiane katika kuangalia watoto wetu wenye ulemavu. Tusiseme kwamba huyu ni mtoto wa serikali, we mtoto wako mwenyewe, familia ndio inatakiwa wao ndio waanze kumhudumia. Kwa kweli natoa wito kwamba kila mzazi, baba, mama, dada, kaka, mtu yote, ndugu ambaye unaye mtu mwenye ulemavu, basi uhakikishe kwamba yule ni wenu nyote, mumwangalie. Serikali ipo, lakini na nyinyi lazima muangalie yule mtoto na mumpe haki zake muhimu. Kwa kweli inanisikitisha sana, mimi nazungumza kwa uchungu kutokana na kwamba haya ni madhila ambayo watoto wetu wengi wanayapata.
Watu wenye ulemavu wanapewa kipaumbele, lakini hawapewi kwa sababu kama mtoto mwenye ulemavu tayari kashapata D, basi zione zile jitihada zake, angalia yale mazingira yake magumu anayosoma nayo. Yeye hatumii kuona, pengine mwanafunzi mwenye ulemavu wa uoni au albino anatumia sense organ, yani viungo vya hisia, kusikia na kuhifadhi. Je, angalia yale mazingira wanafunzi wa kawaida tu wanakwenda tuition na mabuku na nini, na mwisho wa siku mtoto anafeli. Haya, muangalie yeye. Kwa tayari ile D, basi wewe kile kipaumbele chake mpe ile C aweze kuendelea na masomo yake. Kwa sababu ukimpa D, pengine umempa D mbili au umempa D zote, inabidi yeye aweze kuendelea na masomo yake, itabidi aende chuoni. Kwa hiyo hapo hukumwezesha na wala hukumpa kipaumbele. Kwa hiyo inabidi hiyo asiseme kama kuna kipaumbele, kwa sababu hakuna. Yale yale tu maksi zako za darasani na nini na jitihada zako ndo zile zile. Cha kufanyika, kauli yao ambao wanaichukua wanaizungumza ifanye kazi. Wanafunzi wenye ulemavu wapewe kipaumbele kweli, kwa sababu zile jitihada zao zionekane. Kwanza mazingira yaandaliwe kwa rafiki zaidi, lakini pale ambapo wanakuwa wamejitahidi basi, na kwa sababu kama tunavyoona hata rais anakuwa anatoa msamaha wa kodi kwa wafanyabiashara wale ambao wanaonyesha jitihada zao, au wale wafungwa ambao tayari washatumikia kifungo chao na walikuwa na nidhamu, sio wanasamehewa, basi na wanafunzi wenye ulemavu nao wapewe kipaumbele ambacho kitawezesha pale wanapofanya vizuri zile jitihada zao waweze kuwapaisha. Pengine kapata maksi 43 lakini bado maksi 2, basi apewe, kwa sababu yeye ni tofauti na mwanafunzi wa kawaida na jitihada zake ni ngumu, yani anaonyesha jitihada za dhati katika usomaji wake, kuna vikwazo vingi.
Kuna kipindi fulani nikaja Maisara hapa mimi mwaka huu mapinduzi uliopita. Nikaja hapo mimi ndio hivyo hivyo nakuja kwa tuni na mwanangu ambaye kishaanza kuwa karibu yangu mimi mama yake wa kike. Tuko pamoja. Sasa ikabidi tunakuja hapo tukirudi, tunakuja hapo tukirudi. Bahati nzuri kuna siku nikapata fuluku au kama zari au tuseme bahati, nikaletewa na mheshimiwa pale pale. Akaja mheshimiwa akataka changamoto zetu. Nikapoa maiki mimi nikazungumza naye. Nikamwambia mheshimiwa, okay, kweli umetaka changamoto zangu, lakini changamoto ya kwanza kubeba mzigo kwa wheelchair kutoka mazingira ninokaa mimi ni magumu, kupandisha daraja na kushusha daraja. Nibebe mzigo nyuma wheelchair na mwingine napakata hapa mbele, mimi mpaka nipate daladala. Nikifika daladala nikishuka tena naenda kwa mwendo tena mpaka kule hospitali, nashuka daladala naifuata Maisara kunako maonesho. Changamoto zangu zikazanipata kama hizo. Pale pale nikamwambia okay, mheshimiwa, umetoa fursa watu wajenge kibanda maiti pajenge soko. Nikamwambia basi na mimi tunahitaji soko, banda angalau moja liwekwe la watu wenye ulemavu, kwa sababu wajasiriamali na sisi tupo. Lakini tu vile vile narudi nyuma, mabanda yamejengwa, okay, hayana rempo kupandisha wheelchair. Kwa hivyo sisi yanatusumbua, hata tukipata hizo nafasi tunabebwa kila siku kama wagonjwa, inakuwa ile sio picha nzuri. Okay, mimi naweza kutambaa, nitashuka, nitatembea mazingira anotaka mwenyewe, lakini kuna wengine hawawezi mpaka wanyanyuliwe.
Wawekwe ndani ya section zao. Hali hii itakuwa ngumu, kwa hivyo na hili rekebishwe. Kikwazo cha watu wenye ulemavu kwanza, tunapotoka mazingira magumu hadi tukafika maeneo ya bidhaa, umeona eh? Na la pili vile vile tunahitaji kila baada ya sehemu panapowekwa soko, na sisi tusingojee maonesho hadi maonesho kuwa ndo twende tukapeleke bidhaa zetu. Na sisi tunapeleka kama pale kibanda maiti, tayari tushakuwa tunaambiwa kwa maneno ya mdomo, banda lenu lipo, basi na pengine popote pakie kwa soko litolewe na sehemu ya watu wenye ulemavu. Leo maonesho okay, nimeamua nitakwenda kuna kwa maonesho. Maonesho hamna, mimi nakujua nafanya mzigo wangu kila kitu, nakuja zangu pale sehemu yangu nakaa kitako na mimi nataraza ki.
Wito wangu kwamba watuwezeshe watu wenye ulemavu, kwani tukiwezeshwa tunaweza. Halafu pia yani kujiajiri napenda mimi mwenyewe binafsi, maana hii si kazi yangu naitaka, ila najisikiza tu kutokana nipate pesa ya kusaidia familia yangu na mimi mwenyewe mahitaji yangu binafsi. Siko tayari kumtegemea mama kwa kila kitu.
Wanawake wenye mahitaji maalum wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini bado hawapewi fursa sawa za kimaendeleo, jambo ambalo linapelekea kudumaa kwa maisha yao. Kila mtu ni mlemavu mtarajiwa, hivyo watu wenye ulemavu wasinyimwe haki zao kutokana na ulemavu wao. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.